Konde Boy Harmonize tena kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story ameweka ujumbe mrefu sana ambao unahusu wasanii wa Tanzania kujikita kwenye kufanya miziki yenye lugha ya Kiingereza ama kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Ameandika, naomba nikumbukwe kwa hili zaidi. Zamani ukitoa wimbo wa Kizungu wewe ni Mtanzania ilikuwa ni kichekesho. Nakumbuka akina Brothers AY walivyolipambania hili swala, maana walijua kabisa ndio njia pekee tunaweza toboa, ila walionekana si lolote. Walipata heshima tu kwa kuwa wameanza, ila sifa na shows zilibaki kwa waimbaji adhimu wa Kiswahili. Konde Boy Harmonize ndio Mtanzania wa kwanza, msanii wa kwanza kutunga wimbo wa Kiingereza English na ukaimbwa na kila mtu, kila shahiri. Sihitaji maua, sitaki. Tusongeni mbele, njia ndio hii, hatujachelewa bado, together we can. Kama unabisha bisha kwa hoja. Sehemu nyingine ameweka kipande cha show yake ambayo ameifanya huko Mpanda hivi karibuni, na alikuwa akiwaimbisha mashabiki wimbo wake wa Single Again. Watu wameimba naye neno kwa neno, verse nzima, mstari kwa mstari, chorus pia the same. So ameweka clip hiyo na kuandika, narudia, bisha kwa hoja, history was made. Sehemu nyingine ameweka maelezo mengine kwamba unaweza share video ya msanii wako pendwa East Africa akiwa anafanya show na watu wanaimba wimbo wake wa English neno baada ya neno, na ukajishindia milioni 100 pesa za Kitanzania. Hili shindano litaisha 2030. Take your time, Single Again remix, tarehe 18 mwezi wa 8, summertime. I still remember how they said it, I don't know English just to stop my dream. LOL. Keep going. No one is you. This life is about you and God. East African best English songwriter Harmonize. Sehemu nyingine ameandika Konde wa English versus Konde wa Kiswahili, yupi anakukosha? Hili swali linaweza kutusaidia kujua umeishia la ngapi. Tunaomba jibu lako. Amemalizia sehemu ya mwisho kwa kuandika kwamba Tetema is one of the biggest song in history of Tanzanian music industry. Congrats Blood Chui, but still ni wimbo wa Kiswahili. Let's talk about English song. Blessed guy out here. Respect my name. Tag me after Jongwe ama Sugu. So ndo hivyo, Harmonize hapa ana brag kidogo, lakini pia akisema kwamba wimbo wake Single Again ndo wimbo mkali uliofanya vizuri zaidi duniani wa Kiingereza kutoka kwa msanii wa Tanzania, au sio? So anasema kwamba hii ndio njia pekee ambayo wasanii wanaweza kaitumia pia, kwa pamoja wakiungana basi wanaweza wakatengeneza tobo lao ama tobo la Bongo Flava duniani ama kimataifa, au sio? So ndo hivyo. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.